Yameambatana na programu hii, ikiwa lengo mojawapo ni kuweza kuwakutanisha wasanii wote wa sanaa katika nchi yetu ya Tanzania, lakini vile vile kuonyesha ni namna gani sasa sanaa inaweza kutumika katika kukuza utalii pamoja na utamaduni ambao tunao katika nchi yetu. Lakini vile vile katika tamasha hili nimependezwa zaidi kwa sababu mmeonyesha wazi kwamba mna malengo ya kutaka kukuza maadili ya Tanzania, kitu ambacho ni muhimu sana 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 kwa taifa letu. Mwingereza amezungumza kwamba kwa kiasi kikubwa sana masuala haya ya maadili yamekuwa yakiendelea kumomonyoka. Kwa hiyo sisi kama serikali tunavyoona kwamba program kama hizi zinapokuwa zinaanzishwa na zinakuwa zina malengo ambayo ni muhimu sana kwa taifa letu, hatuna budi kuhakikisha kwamba tunashirikiana kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo ambayo tumekusudia. Lakini vile vile lengo mojawapo ni kuweza kuzungumzia swala zima la uzalendo pamoja na amani kwa taifa letu, kama ambavyo kauli mbiu ya tamasha hili kwamba Tanzania Tukuza Utalii Festival. Tunajua kabisa kwamba msingi mkubwa wa utalii ni amani. Nchi ambayo haina amani haiwezi kuwa na watalii ambao wanakuja kutembea katika nchi hiyo. Tanzania ni nchi ambayo tumeshuhudia kila mwaka tunapokea watalii mbalimbali, lakini watalii hao ni zao kubwa la amani ambayo waasisi wa taifa hili walianzisha. Kwa hiyo sisi kama vijana hatuna budi kuhakikisha kwamba kwa gharama yote ile tunashirikiana na rais wetu wa awamu ya tano kuhakikisha kwamba amani ya nchi hii inakuwa ni tunu ambayo hatuko tayari kuweza kuipoteza kwa namna yoyote ile. Lakini vile vile nimesema kwamba tamasha hili lina programu mbalimbali. Programu moja hapo ambayo nimezungumza ni kuweza kuandaa makala pamoja na filamu fupi fupi ambazo zitaweza kuelezea masuala mazima ya sanaa lakini utalii katika nchi yetu. Kwa hiyo niseme kwamba hili ni wazo zuri, na nitoe tu ombi kwamba dokta, katika kufanikisha jambo hili la kuandaa hizo filamu ambazo zitakuwa zimebeba maudhui makubwa kabisa ya utalii katika nchi yetu, niombe basi muhakikishe kwamba mnatumia mandhari ambayo ni ya Kitanzania, lakini vile vile mtumie wataalamu ambao tunao katika taifa letu. Tumejaliwa wataalamu mbalimbali wa masuala haya ya filamu, lakini nchi yetu imejaliwa kuwa na maeneo mbalimbali ambayo ninaamini kabisa kwamba endapo yakitumika yatasaidia kuweza kutangaza nchi yetu kimataifa. Na niseme kwamba ni habari njema kwamba Bodi ya Filamu kwa sasa hivi imeandaa mkakati madhubuti kabisa wa kuhakikisha kwamba kwanza wanayatambua maeneo yote ambayo yanaweza kutumika kwa ajili ya utalii, lakini kuweza kutumika kwa ajili ya kuandaa filamu. Na tumekuwa tukishuhudia waandaji wa filamu kutoka nchi mbalimbali wamekuwa wakija Tanzania kuja kutumia hayo mazingira. Kwa hiyo ni vyema na sisi kama wazao tukatumia hayo mazingira katika kwanza kuhakikisha kwamba tunaongeza thamani katika bidhaa ambazo tutakazoenda kuzitengeneza.